Yes, karibu sana mwanahabari kupata taarifa mbalimbali za kimataifa pamoja na za kitaifa zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Lakini leo tuna taarifa kutokea nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania ambapo taarifa zaidi zimesema Macron asema kwamba mataifa 29 yako tayari, mataifa 26 yako tayari kupeleka jeshi la Ukraine. Taarifa zaidi zimeweza kuthibitisha kwamba Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kuwa mataifa 26 washirika wa Ukraine yameahidi kupeleka wanajeshi Ukraine kama sehemu ya juhudi za kuhakikisha usalama mara tu mapigano kati ya Ukraine na Urusi yatakapomalizika. Hata hivyo, Macron alitoa kauli hiyo baada ya mkutano uliofanyika jijini Paris kwa kile kinachoitwa muungano wa wenye nia, kundi la mataifa 35 yanayounga mkono Ukraine. Alisema kuwa mataifa 26 kati ya hayo yamejitolea kupeleka wanajeshi nchini Ukraine na kudumisha uwepo wa kijeshi kwa njia ya ardhini, baharini au angani ili kusaidia kuhakikisha usalama wa taifa hilo mara tu sitisho la mapigano au amani litakapoweza kufikiwa. Mapema Alhamisi, Macron na viongozi wengine wa Ulaya walikutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na mjumbe wa Marekani kwa mazungumzo ya amani Steve Witkoff kujadili njia za kuhakikisha msaada wa kijeshi wa muda mrefu na kuendeleza uungwaji mkono wa Marekani kwa Ukraine baada ya mzozo kumalizika. Zelensky pia alifanya mkutano wa faragha pamoja na Steve Witkoff. Katika mkutano wake na waandishi wa habari akiwa na Rais Zelensky, Macron alisema jeshi hilo la kuhakikisha usalama halina nia wala lengo la kuanzisha vita dhidi ya Ukraine, bali litakuwa na lengo la kuzuia shambulio kubwa jipya na kuhusisha mataifa 26 moja kwa moja katika usalama wa kudumu wa Ukraine. Marekani yaonyesha nia ya kushiriki ulinzi wa Ukraine. Macron alizungumzia pia ushiriki wa Marekani. Walikuwa wazi sana wakati wa mkutano wetu na Washington, na hili limerudiwa tena hapa. Hii pia ndiyo sababu waliunga mkono kazi ya wiki za hivi karibuni, msaada wao na nia yao kushiriki katika zamana za usalama. Kwa hiyo hakuna kusitasita kuhusu suala hili, ingawa maelezo ya kina kuhusu ushiriki wa Marekani bado hayajawekwa wazi. Macron na Zelensky walisema Washington imeonyesha nia ya kushiriki katika mpango huo. Hata hivyo, Rais Zelensky alitoa shukrani zake kwa hatua hiyo na kusema, tulikubaliana kwamba kutakuwa na uwepo wa vikosi, bado siko tayari kuzungumzia idadi, ingawa kwa kuwa mkweli tayari tunaelewa takriban idadi ya wale waliokubali. Uwepo unaweza kuwa wa aina mbalimbali, angani, baharini au ardhini. Trump na NATO watoa kauli. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwa njia ya video aliwahimiza viongozi wa Ulaya kuweka shinikizo la kiuchumi kwa China kwa sababu ya kuunga mkono uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Pia alisisitiza kuwa Ulaya inapaswa kusitisha ununuzi wa mafuta kutoka Urusi ambayo yanafadhili vita. Naye katibu mkuu wa NATO Mark Rutte alisema kuwa kunahitajika muungano mpana wa mataifa ili kusaidia Ukraine kujilinda dhidi ya uchokozi wa Urusi na pia kuimarisha uwezo wa Ulaya kuzuia hatua zaidi za kijeshi kutoka Moscow. Mapigano yanaendelea mashariki mwa Ukraine. Wakati hayo yakiendelea, mapigano kati ya Urusi na Ukraine bado yanaendelea. Usiku wa kuamkia leo, jeshi la Urusi lilishambulia kijiji cha Khotimlia katika mkoa wa Kharkiv kwa kutumia ndege zisizo na rubani UAV na kuua watu watatu, wanaume wawili na mwanamke mmoja, huku wengine wawili wakijeruhiwa baada ya waathirika waliokuwa wafanyakazi wa huduma ya ukarabati wa barabara.
Na mwanahabari, nikushukuru sana. Hizi zilikuwa ni taarifa za kimataifa kutokea kule Urusi pamoja na Ukraine na kile ambacho kimeweza kujiri na kuendelea huko. Nimekusogezea hapa taarifa hizi, ulikuwa nami naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako, subscribe, share, like na kucomment ili iweze kuwa mwana familia. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage na nikutakie siku njema. Bye bye.